Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, na leo hii tupo na mchungaji Bishop Yohana ambaye tumemtembelea huku kwake Karen. Tuzungumze mambo ya kisiasa. Jana tumemwona Rais Ruto akimtishia Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu wake hapa nchini Kenya ama taifa letu la Kenya, akisema kwamba ata make sure amerudisha zile mali ambazo zilikuwa za ndugu yake Nderitu. Labda Bishop, utatuelezea, je, hii ni siasa aina gani? Manake kama tumeanza siasa kuingilia mpaka familia inakuwaje?
Asante sana Digital News, Penina Rasugu na Edimax TV. Kwa kweli kuna jambo ambalo nitazungumza saa hizi, na hilo jambo ambalo linazungumzwa saa hizi na rais wetu na Rigathi Gachagua, kuna mambo yanayohusiana na mambo ya ubinafsi. Na jambo la kwanza, rais wetu lazima aelewe ya kwanza, tulimchagua atufanyie kazi, hatukumchagua atuletee mambo ya ubinafsi. Maana mambo ya ubinafsi sisi hatusaidie chochote. Mambo ya familia ya Gachagua sidhani kama inajenga taifa. Mambo ya familia ya Gachagua haijengi barabara. Mambo ya familia ya Gachagua haisaidii watoto kwa shule. Mambo ya familia ya Gachagua haileti madawa kwenye hospitali. Mambo ya familia ya Gachagua sidhani kama inasaidia mama mboga. Mambo ya familia ya Gachagua sioni kama inasaidia bodaboda na Mkenya wa kawaida. Kwa hivyo hii ni mambo ya ubinafsi, na nasema kwamba hao mambo ya ubinafsi kwa rais wetu nafikiri kwamba anaturudisha nyuma, anatuaibisha kama rais. Tulimchagua hapa atufanyie maendeleo katika nchi ya Kenya. Na haya maendeleo nataka tukuone. Nataka kuona akifanya kampeni yake atuonyeshe kile ambacho amefanya, si kutuambia habari ya Gachagua. Kuna kitu ambacho nitazungumza kuhusu wakati ambapo rais wetu alipokuwa naibu wa rais, alipokuwa chini ya Rais Uhuru Kenyatta, walipokosa kuelewana, naona kwamba alizunguka akimharibia jina Rais Kenyatta, lakini Rais Kenyatta hakuna wakati ambapo aliweza kununua watu ama kulipa watu waende bungeni na wa vote votes of no confidence, kwa sababu nia yake alitaka kuona kwamba amemaliza uchaguzi wake bila chuki na mtu yeyote, na hata wakati ambapo baada ya kura kuisha ama baada ya uchaguzi alipeana mamlaka kwa amani, kwa sababu yeye alitaka amani. Lakini tumeona kwamba rais wetu ni mtu ambaye anapenda kulipisha kisasi, na hiyo kulipisha kisasi nafikiria imefanya kwamba hata uongozi wake uwe dhaifu, imefanya kwamba hata watu watilie shaka uongozi wake. Maanake sasa kama kuna kosa alilofanya kubwa sana ni wale waliomshauri kuondoa Gachagua mahali pale. Kwa sababu Gachagua nafikiri ni mmoja ambaye alimfanya kwamba akazoa kura nyingi sana katika sehemu ya Mlima Kenya, na kumuondoa pale ilikuwa makosa sana, na waliompa yale mashauri walimpa kinyume. Hawakumpa mashauri ambayo yataweza kumsaidia, lakini ilikuwa ni mashauri ya kugawanya nchi. Na natumai kwamba rais wetu ni mtu ambaye amekuwa kutegemea mashauri ya watu wale watu ambao wanagawanya nchi, wale watu ambao hawana haja na maendeleo, wale watu wanaweka ubinafsi wao mbele. Na nafikiri kwa wakati huu rais kuna mahali anatuchanganya, hata wananchi hatumuelewi kwa sasa.
Naye Riggy G tumemwona pia akijibu yale maneno akisema kwamba Rais Ruto ameshindwa na kazi yake, ndio manake ameanza kuingilia siasa. Na tunajua hawa wawili walikuwa ni ndugu wa kutoka nitoke, kwa sababu walikuwa marafiki wakati ambapo rais alikuwa anasimama kama rais alikuwa deputy wake. Ni kumaanisha hao watu wanajuana, ni kuna kitu ambacho sisi hatuelewi wanazungumza kisiri ama inazungumziwa kisiri.
Kuna kitu moja nachojua kwamba hawa watu walipokuwa pamoja walikuwa kama ndugu na dada, na tuliona kwamba walipoingia katika uongozi kile walichofanya kwanza ni kwenda kwa treasury na kuchukua zile pesa zilikuwa kwenye treasury, wote wawili na wakagawana, na wakafanya mambo yote wakiwa wawili pamoja. Lakini ikafika mahali mmoja akawa mwerevu kushinda mwingine. Mmoja sasa anataka kuchukua 9 apatie mmoja mwingine moja. Sasa hapo ndio shida ilianzia, kwa sababu vile ambavyo walianza na uporaji, walianza na uporaji wakiwa wawili katika nchi ya Kenya. Na walipoanza na uporaji sasa walikuwa na pora wawili wanagawana 50-50. Lakini ikafika mahali kwa mmoja ni mwerevu sasa, naye anataka 90 ama anataka 70, mwingine 30. Hapo ndio shida iliingilia.
So mimi kile ambacho naweza eleza kwa kati ya Rigathi na Ruto, wote ni watu ambao wamekuwa na nia moja, na nia yao ilikuwa ni ya kupora nchi. Na wakati ambao wamekosana sasa, nafikiri mmoja abaki mahali pale sasa, ajaribu kufanya maendeleo, kwa sababu hatujaona kabisa rekodi yoyote ambaye rais ameweka mahali pale. Hata walipokuwa wawili hawakuweka rekodi yoyote, na walipokosana basi huyu mwenye amebaki basi ajaribu kuonyesha watu rekodi yake ya maendeleo, maana hatuoni rekodi yoyote ya maendeleo. Na Rigathi maana ametoka mahali pale, anajua kwamba atatumia kila silaha yoyote ya kupigana na yeye, kwa sababu naye alimuondoa chakula kwa mdomo, na sidhani kama mtu ambaye amekuondoa chakula kwa mdomo utakuwa na amani na yeye. So nafikiri kwamba vita vyao ni vya binafsi, havituhusu sisi.
Wafikiria kwa nini rais anaingilia sana matakwa ya Rigathi Gachagua? Manake ashatimuliwa kwenye kiti, hayuko tena kwenye mamlaka. Ni kitu gani haswa anatafuta pale, wakati ambapo anafaa kuwa ana address mambo na afya, mambo na masomo, hizo vitu zote ambazo zinasaidia mwananchi wa kawaida?
Kuna kitu kimoja nasema kwamba ushauri wa rais aliyopata haukuwa ushauri sahihi. Maana kuna mtu alimshauri kwamba akimuondoa Rigathi pale abaki na yule mtu ambaye anaitwa nani, Kimani Ichung'wah, labda Wakikuyu bado watazidi kuwa pamoja na yeye na wazidi kumpenda. Labda alidhani kwamba yeye akimchukia Rigathi wakiwa na Ichung'wah, Wakikuyu wote watachukia Rigathi Gachagua. Lakini jambo la kwanza hata kumuondoa Rigathi pale ilikuwa ni jambo la kwanza. Hata yeye mwenyewe hakufanya maendeleo katika sehemu ya Mlima Kenya ionekane kwamba ako pamoja na hao. Bado walikuwa ametelekeza sehemu ya Mlima Kenya, na ikawa sasa maendeleo mahali pale hakuna maendeleo yote, akawa amehamisha upande mmoja. Maendeleo yote ilikuwa amehamisha upande mmoja. Sasa ikawa kwamba sasa nao hata wale watu wa Mlima Kenya wakaona wamewachwa nyuma. So walipoona amewachwa nyuma, sasa hata wakati ambapo amemuondoa Rigathi, bado sasa chuki ilianza kuwa kubwa kwa upande wa nini wa sehemu ya Mlima Kenya, na anajaribu sasa kusafisha jina lake onekane kwamba Rigathi alikuwa mbaya, kwa sababu alijaribu kuharibu jina lake badala ya kuharibika yeye ndio alijimaliza kisiasa. So anajaribu labda kusafisha jina lake katika dakika za mwisho, aone angalau kama kuna kitu atapata katika Mlima Kenya.
Lakini wale watu ambao amewachwa pale nao kina Kimani Ichung'wah, Alice Ng'ang'a, juzi wamekuwa kule Thika na tukaona kwamba waliweza kupigiwa makelele mbele ya rais mpaka wakaweza kukatiza ile mazungumzo yao. Labda wafikiria pia wale ambao wamekuwa wakimpa yule bwana yule ambaye ni Rais Ruto anampa maarifa ya kuweza kuzungumza kile ambacho anafaa kuzungumza na watu ambao anafaa kutembea na wao, wamempoteza hadi wa sasa, maana kila kitu kwa sasa hakiendi vizuri.
Kuna mambo ambapo najua kwamba unaweza haribu nyumbani kwa mwingine, lakini huwezi haribu nyumbani kwenu. Huwezi haribu jina la kwenu nyumbani. Kwa sababu kitu ambacho Kimani Ichung'wah na Alice Ng'ang'a wanajaribu kuharibu jina la kwao nyumbani. Wanajaribu kuharibu jina la kwao nyumbani wakitengeneza majina yao wawili, na kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Na mtu unapojaribu kujenga jina lako na uharibu jina la kwenu, nafikiri hata baraka kutoka nyumbani. Ukikosa baraka nyumbani, basi naona kwamba hata wewe mwelekeo wako nafikiri kwamba utakuwa hauna muhimu wowote. So jambo la kwanza, baraka hutoka wapi? Nyumbani. Kwa hivyo Kimani Ichung'wah na Alice Ng'ang'a waende watafute baraka nyumbani, kwa sababu hata saizi nafikiri katika uchaguzi ujao nafikiri watakuwa wamepoteza zaidi.
Labda kuangalia siasa za saa hizi, wakati ambapo sasa hivi kila mtu anajitetea upande wake, tunaye kina Sifuna, tunaye kina Riggy G, Matiang'i na bado hiyo ya serikali ambayo iko katika utawala. Waonelea kabla tufike mwaka wa 2027 hii Kenya itakuwa wapi?
Kabla tufike mwaka wa 2027, kwamba tunachoangalia sasa na mimi labda natoa utabiri wangu. Saizi watakao determine uongozi utaenda wapi watakuwa ni vijana wa Kenya. Mahali ambapo si ile sehemu ambayo itapigiwa upato na vijana wa Kenya, Hiyo ndio sehemu itakayoingia katika uongozi. Maana kwa wakati huu Mungu ameweka uongozi, ameweka sauti ndani ya vijana. Vijana hao wamechoka mambo ya kudanganywa. Vijana hao hawatakubali tena kuambiwa uongo, hawatakubali ahadi za uongo tena. Wanataka kuona kitu ambacho kinafanyika. Na mimi nasema katika serikali ijayo hakutakuwepo na wizi. Maana mtu utakuwa unaiba tu unaambiwa tayari umeiba. Utakuwa unafanya kitu maovu yote unaambiwa umefanya.
Pastor, tukiwa pale tumeona pia kina Sudi ambao ni wakazi wa karibu sana na Rais William Samoei Ruto akisema kwamba tunajua kura itatosha lakini bado tutaiba, na bado wewe pia unasisitiza kwamba uongozi ambao unakuja ni wa vijana. Labda haya yataenda vipi?
Kuna watu ambao majina yao yatasahaulika kabisa na yatoe katika kaburi la sahau. Mtu kama Sudi, mtu kama nani huyu mwingine ambaye aliyekuwa mshauri wa rais wa karibu yule Faruk.
Faruk.
Kuna watu wa majina yao yatasahaulika kabisa, hata kwenye kumbukumbu la historia yatasahaulika kabisa na hakuna mahali yatatajwa tena. Na kwa sasa watajaribu tu kuongea, lakini yale majina yao yatasahaulika kabisa kabisa. Maana yake mimi najua kwamba uongozi ujao utadetermine vijana watasupport nani.
Kwa hiyo unasema kwamba unamaanisha kwamba hata wakiiba bado mambo wakati ama ule upande wao utakuwa rahisi.
Nimesema hivi, kura za 2027 Rais Ruto hatapita. Atakayepita ni upande wa upinzani, lakini ila kwamba rais hatakubali kuachana na kuacha kile kiti cha urais, na hapo ndipo shida ya Mkenya itaanzia, maana hatakubali kutoka mahali pale, na atakapokubali sasa nchi ya Kenya, hapo ndio shida itakapoingia, na hapo ndipo sasa Mungu ataingilia kati. Sasa nafikiri kwa leo wacha tufike hapo.